Unabwekea nani sasa wewe?
Nyef, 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 nyef.
Mi nani ako na spirit chafu ina attract to chaos na drama. Enda kwanza ucleanse, go and cleanse.
Jamani, pumua mpaka unafungika mishipa. Kwa nini? Kwa nini ujipatie presha? Kwa sababu ya nini? Jamani, pumua.
Ati, mimi usi niongeleshe ongele, enda udai mafudhi kwanza.
Utakuja kufa na mapresha yasiyokuhusu dada.
Wewe mama, usiniletee bipolar issues zako. Mimi usiniletee bipolar issues zako. I said what I said and I meant every word that I said unapologetically. Nobody is poor. People are not poor. Huwezi kuwa tu ati wewe ukiambiwa tu ukweli ndio huyo wewe. There is a difference with people who bully you and people who just tell you the truth. Mtu anakuambia tu ukweli, it's something that has nothing to do with bully, nothing to do with insult. Someone tells you the truth and then you call people poor. Mtu anakuambia tu ukweli tu. Yaani ni ukweli tu, hajakutukana, haja kubully, amekwambia tu something that is very truthful, very truthful. Ndio hiyo umeshaita watu poor. We are not poor. Sisi si maskini. Brand ambassador wangu maskini. We are not poor. We are just wise to see things that you cannot see at your age. Sasa kuenda umekimbia kwa post zako zote, umenitag everywhere, umenitag.
Esther Musila, Esther Musila. Huyo ni shemeji yangu. What's up, everybody? Your guy Top is in the building. Now, I've seen the fight that a couple of people are giving Esther Musila pale online at yo, wacha kujibizana na watu, sijui wacha sijui kufanya nini. This is what I would say. What most people don't know is people react differently. How I react to things is not how you react to things. Okay? And for her, the way she reacts to things, akitoa kwa roho yake niyo kureply ama kurespond. Personally, I've been there. Sometimes I'm there. Kuna mtu anasema kitu ya ufala, niangalie sema huyu anaambia nini? Then I will. But now the problem with Kenyans, they never like to be held to account. Mtu anaweza kuja aseme Obinna ni Masai. Then mimi nikuja niseme, mimi Masai? Mimi si Masai. Mimi ni Mkamba. Mimi nilitoka nini nini nini. Wakenya ni nani? Wacha kujiexplain. Mbona una explain, una explainia nani? So Kenyans are gaslighters by default. You see, Kenyans are gaslighters by default. If not all of them, most of them. Like a Kenyan would come and just say something disrespectful, okay? And when they say something disrespectful to you, they expect you to react in a certain way. And if you react in a certain way that they did not expect you to, wanna react because you are reacting on what they did. You get? Your response to what they did is now what they react to. And even you'll see most Kenyans, like right now, a celebrity will be tukanad with someone random. Then that celebrity will hold that person to account na pia amtukane ile proper. Ni nani atanyoroshwa? The celebrity. Oh, unatukanana na watu huku eh. And hamtaki kuona ilianzia wapi. That should stop. Ukienda kwa social media page ya mtu na matusi, vile umekuja ndio venye urudishwe. Aura for aura. Ama aura for aura. Aura for aura. Raura for raura. Luos will get. Ukikuja kama mwenda wazimu na kurudia kama mwenda wazimu. You come as a pig we meet in the sty. Personally, I support Esther with whatever she's doing. Iko tu sawa. Mtu akikuja vibaya, mrudishe vile amekuja. Hapo nayo kanyaga shingo, maliza. Go to their profile, chambua chambua, angalia ni nini unaweza weka, pandisha. Wakufe huko pia hao na hiyo pressure yao huko. Because people always just think dissing people in the public space is a cool thing because for likes. And I've also seen some people Who will diss you. Then when you hold them to account, they will say, "Ah bro, mazee, cheza chini mazee, unajua alikuwa anafanya tu ndio kidogo watu wachangamuke." Watu wachangamuke. You guys don't know what is called cyber crimes. Munacheza sana nayo. Munacheza sana nayo. Watu watakuja watukane mtu watuka 1000, lakini ni wewe tu comment yako itachukuliwa tu hivi na waambie kuja hapa tukupange. And I've always spoken about this thing many times. Stop doing things in crowds. Majority of watu wako kwa hizo crowds hawana akili and they have nothing to lose. Then wewe uko hapo umekazana. Unatukana mtu, una body shame mtu na mwili yako. First of all, hata the last time ulikanyaga gym hauna habari. Mwili yako ikichukuliwa iwekwe hapo. Oh, you are body shaming me. Oh, yeah. Unaenda unatukana watoto wa watu, lakini picha mtoto wako ikichukuliwa iwekwe hapo, haya. Unatukana bwana za watu ama bibi za watu, lakini bwana kama bibi yako picha yake ichukuliwe iwekwe hapo, ha. Ama tu mtu akiamua tu aseme haya, now let me put my resources on this person. Sasa wacha tu nipigie wakili tufuatane sasa one on one, tena uwezi. Haya, mtu aseme haya, twende, tuko na magoons, tuko na magoons. Sasa tutume magoons sasa, pia uwezi. And you're just looking at someone and like, be careful. Haya, nyinyi endeleeni tu kutukanana huko online, mnaona mtu mnamtukana. You see someone peaceful and then you're starting dissing. Like, I've never really understood the obsession that some people have with Guardian and Esther na kwa this. Bro, Guardian is giving you guys hit songs every week. Akona ngoma tu fulani tu fire. Ananga hata mambo na mtu. Hakuko anafanya tu mambo gym ana go on. Esther ako huko anafanya gym, anafanya farming nini, she's minding a business, they are in love, it's a beautiful couple. Wewe umekaa tu chini. Yani inakuuma tu that she's living her life, she's happy, that Guardian is living his life, is happy, and so on and so forth. And this one goes on to many other people. Same as Kabuda. I've seen people trying to body shame Kabuda. Bro, Kabuda is not sorry about himself. He's okay. He's happy. He's doing well. Probably he's doing better than you are doing. But umekaa chini unaambia Kabuda, oh, Kabuda this. Bro, Kabuda dances nearly every day. Just because he has a big body mass. Oh, unajua Kabuda wewe bwana. Let's be very careful of how we are acting people online. It's 2026 maze. Na mi by then nilisema mimi saizi nimereduce kuengage na watu one on one, na najifundisha kunyamaza. Lakini tule anapita vibaya hivi na nikushike hivi ndani pap, alafu utaona Wakenya, oh, hii kitu kidogo umefunga nayo mtu wa wenyewe. Anyway, story for another day. Tuendelee. Lakini mimi Esther nakusupport, nyorosha venye naenda, akikuja kanyaga shingo. Pia mimi nikipatana nayo kwa comment na kanyaga hiyo shingo ingine, tunasonga tukiendelea nayo nayo. Awacho koso kawacho.
Malalamiko yenu juu yangu nimeyapata, lakini naapa haki ya mama yangu siwezi kubadilika.
Wewe shetani kweli.
Labda mbadilike nyie. Siwezi.
Madam Esther Musila, usipochunga mama, utavunja hii ndoa yako wewe mwenyewe. Na kuona vile bado unaendelea kujibiza, nilishakwambia madam, eh? Disable the comment section. Hautaona hizo negative comments. By the, you know, wewe ni celebrity. Obvious ukipost kitu expect so many comments, and unfortunately many of those comments ni negative comments. Vitu zinakuudhi. Na hata ukisema I don't care what people say, I don't care what people write, binadamu ako na limit. One day utasema I've had enough. Wewe mwenyewe utavunja hii ndoa na mikono yako mwenyewe. Hautawezana na hawa vijana kutusiana. Your age does not allow. Wajua madam, you don't know. Wakenya ni dangerous when it comes to attacking each other kwa social media. Ndio maana hata Kenya inaogopwa na nchi zingine. Okay. So many countries in Africa cannot dare Kenyans kwa mambo ya kurushiana maneno kwa mtandao. We are number one in Africa. Sasa kama Afrika ilichoka, walipatia Kenya heshima kwa mambo ya cyber kutupiana maneno, madam, utaweza wa vijana kweli? Why don't you just disable? Kama huwezi toka kwa social media, why don't you disable the comment section? Because ukianza kupewa nini feedback kama hizi, ukianza kuandikiwa comment kama hizi, how do you feel? Na wewe you know you are responding because those things are hurting you. Si ati you are enjoying seeing them, they are hurting you. And one day usipochunga, wewe mwenyewe utaend marriage. I'm telling you.
Anita Sam, three things I need you to focus on. Number one, hiyo mwanya iko kwa hiyo mdomo iende iredusiwe kidogo, isaidie ile hewa inatoka kwa akili iwache kutoka tu perrrr. Number two, hiyo kichwa ni kubwa sana, haiwezi kuwa imejaa hewa hivyo jamani. No, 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 no. You can't have, huwezi kuwa na kichwa kubwa na haina kitu ndani. Ya tatu, hiyo mwili. I'm inviting you to RDF gym on Thursdays. Ukuje tutengeneze mwili, at least ikae presentable.
Oh, unasikianga aje kuolewa na mtoto? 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 Listen, you guys need to relax your bodies now. This thing has gone on for way too long. Come on, move on, move on, move on. I'm not going anywhere. I am Mrs. Esther Musila Omwaka to stay. Till death do us part.
At this point, I'm convinced that Esther Musila kujibizana na watoto ndio content yako, ama tu there is just a problem somewhere. Because tell me why, kwa comment section yako utapata most of the people wenye unajibizananga nao, they are just these kids. Like, of course, yes, kuna those adults, kuna tu watu wazima tu, but sasa kuna hao watoto. Now I was looking at it and I'm like, some of these kids hata wanakaa way younger than your kids. Why would you surely just commit yourself, your social media life, kushinda umefight na watoto? And one thing, they will never stop, they will never give up, they will never be tired. Does that mean that for the rest of your life wewe utaishingi tu kupigana na watoto, kujibizana na watoto kila saa, kucreatia watoto videos all the time? Unless it's your content, tutuambie that's now your content. You do not have any other better content to nini, to share. You understand? It does not make sense. Like some of us, kuna respect yenye tunakuwa tu tumekupatia kivyako. You have the option of kufunga comment section yako. You have also the option of kuignore hizo nini, hizo ma comments mbaya mbaya. Like, you have so many options, but sasa umecommit your life going forward mahali umefikia. I wanted to say old age because that is the truth, that is mahali umefika. All your old age umecommit kupigananga na watoto online, and the truth is they will never stop. Actually, they enjoy it more. Some people are just sadists, they are narcissists, they enjoy when they see you agitated. But sasa wewe, hiyo ndio kitu inakubamba pia kujibizana na wao. So you just tell us kama ni content unafanyanga, tujue hiyo ndio content yako, ama kama ni nini, kama ni unasikia tu kujibizana na watoto. And another thing that I get to wonder actually, make me understand why Guardian Angel anapatanga matusi about you, venye ameoa mama mzee, venye nini nini, ameharibu maisha yake. Guardian Angel is younger than you, but he does not fight with such kind of people. Hana time ya hizo vitu zote. Mam, hii time yote unatoanga wapi? At least hata kama ni age mates wako, hiyo ninaelewa. Mi niko na shida na hao watoto wenye una fightingi na wao. Do you ever go through a nini? Do you ever go through a comment kwa profile ya mtu uangalie unaongea na nani? Ama wewe uko tu hivyo, ama huyo ndio wewe? Or hata wewe, as they project their bitterness to you, you also want to project your bitterness to them. What's going on? 'Cause hey, mom, hapana.
Esther Musila. Unajua, mimi nimekuwa nikishangaa ni nini watu huwa wanauliza huyu madam, na nimepata jibu. Jibu ni kwamba watu wengi wanaonea huyu madam wivu, na mtu yeyote mwenye unaonea wivu wanga unafika mahali unamchukia. Kwa hivyo ni wivu ilianza, and then sasa tukaingia chuki. Ndio sababu saa hii Watu wanamchukia kwa sababu wenye wanamchukia ni wale wako na wivu na yeye. Unajua mimi siku zote siwezi nikakuwa upande ya watu wenye wako na wivu. Siwezi. Kwa sababu mimi sikuangi na wivu. Kwa hivyo as long as nina realize uko na wivu, mimi sio rafiki yako na siwezi kuwa rafiki yako by the way. This is totally ridiculous. This is out of order. Ni nini mnaulizanga Esther Musila by the way? Huyu madam anafanya video zake, anaishi maisha yake to the fullest. Anafanya video yake akikuwa kwa mansion yake, nyumba yake mzuri. Anafanya video akikuwa kwa gari yake mzuri. Anafanya video akikuwa na handsome husband wake vizuri. Na wewe unamjibu hiyo video ukikuwa kwa kibanda. Unajibu hiyo video ukikula mandondo na chapati kwa streets. Unajibu hiyo video na unaishi bed sitter ama single room yenye iko na choo nje. Mutatoshana siku gani? Mutatoshana na yeye siku gani? It is very simple. Wale watu mnachukia huyu madam, wewe jiangalia maisha yako na ujaribu kukombea maisha yako na yake. Are you people the same thing? Muko same? Hai, you are not the same. Na hamwezi mkakuwa same hata siku moja. Kwa sababu kitu inasumbua Wakenya ni wivu, wale watu wanachukia huyu madam. Sijui ni jana ama ni juzi nimeona jamaa mwingine anamuita Muhenga. Alikuwa anaongea in parables alafu anasema ati Muhenga sijui kijana yetu hakuna kitu kama hiyo. Wale mnangojea hawa waachane, hawa hawatawachana. Hawa maybe watakaa pamoja mpaka hiyo maisha ingine. We uko hapo unamuita Muhenga mpaka unakaa ni kama una predict siku yenye ataondoka kwa hii ulimwengu. Do you know Esther anaweza kuishi miaka hata 100 na kitu? Wewe umuache kama yeye bado anaishi. Umuache kama yeye anaishi. Uko hapo unamuita Muhenga. Wacheni kuishi bitter life. Me, I just think you are a bitter, broken soul, very poor people. Like, can you leave her alone? This woman is happy. She's doing her life. Anaishi life yake to the fullest. And by the way, kama ni lady na unamchukia, mbona Guardian hakuoa wewe akaoa Esther? Nataka mjiuliza, if you are a lady na unatukana, una troll mwanamke mwenzako, mbona huyo Guardian, kama unajiona wewe ndio mzuri, mbona huyo Guardian hakuoa wewe akaoa yeye? Itabidi muachane na maisha ya wengine. Do you understand? I rest my case.
Esther Musila, naona haukunielewa message yangu nilipokuambia uache kubishana na hawa vijana, hawa Gen Zs, wacha kubishana nao online. Haukunielewa, uliona ni kama nimekuattack. I'm sorry about that. Kama ulichukulia message yangu kama attack kwako, pole sana. Okay? Pardon me. Pia nimeona unasema you have time na energy ya kujibizana na hawa Gen Zs online. All the best mama. Kama utawashinda, haya. Mimi yangu ilikuwa ni ushauri tu, lakini kama ushauri wangu pia imekuudhi, samahani mama. It wasn't my intentions to make you angry. Nimeona umekasirika, umenitag karibu kwa videos sijui nne. Alafu mama, si kila mtu anakupa advice hana kazi ya kufanya. Si kila mtu anakupa advice ni maskini. Yes, pengine hatuna chenye uko nacho, lakini we are comfortable. Yes, hatuombi. Mimi I never go live hapa TikTok kuambia watu tap tap. Nashukuru Mungu inshallah. Alhamdulillah, napata something. Mungu amenijalia ile riziki kidogo napata, I can pay my bills hapa na pale. So when we come to advise you, we are just concerned about you because these kids walifanya mpaka wa former president Uhuru Kenyatta akazima Twitter, akatoka Twitter kabisa. So kama we uko na nguvu ya kung'ang'ana nao, go on. We wish you all the best. Sisi tuko hapa kuona kati ya wewe na hawa watoto ni nani atachoka wa kwanza. So all the best, na kama nimekukosea mama, pole, sikuwa nataka nikuudhi. Bye.